Hujambo mtazamaji, ni matumaini yangu ni mzima buheri wa afya. Karibu katika kipindi chako cha Mawazo Pevu, kisima cha fikra. Nina mengi kwa ajili yako. Mimi ni Mukhsin Mambo. Mtazamaji, ninakaribisha katika kipindi chako cha Mawazo Pevu, kisima cha fikra. Huu ni mwendelezo wa kipindi kilichopita, kipindi cha Mawazo Pevu. Tulikuwa tukizungumzia kuhusiana na matumizi ya nishati mbadala. Je, ni jukumu linalotekelezeka? Basi huu ni mwendelezo kwa maana ya sehemu ya pili. Kumbuka kwamba tulikuwa naye Mheshimiwa Januari Makamba ambaye ni waziri wa nchi ofisi ya Rais Muungano na Mazingira. Tutazungumza mengi katika sehemu hii ya pili. Kabla ya kuendelea na mjadala zaidi, sasa twende tukapate maoni ya watazamaji ambao wametutumia maoni yao kupitia ukurasa wetu wa Facebook. Huyu anaitwa King Majuto wa Geita, anasema ya kwamba matumizi ya nishati mbadala hayatekelezeki sababu wengi hawana uelewa halisia juu ya matumizi sahihi ya nishati ikiwemo majiko ya gesi. Haya, asante sana kwa mtazamo wako huo. Mwingine ni Ambali Mwendo, anasema kwamba kwa sasa anapatikana uko Singida. Anasema sasa hatua zilizochukuliwa na serikali kutekeleza matumizi ya nishati mbadala ni nzuri, japo bado wananchi hawana uelewa kuhusu nishati hiyo mbadala. Haya, Halima Bamuhiga wa Morogoro anasema jukumu la matumizi ya nishati mbadala linatekelezeka endapo bei ya nishati hiyo itakuwa nafuu hata kwa wananchi wa hali ya chini waweze kutumia, na pia elimu itolewe ili watumiaji wawe na elimu ya kutosha. Bahati JZ Lusambo anasema wasomi, tumieni elimu yenu vizuri sana, ilete faida katika maisha ya wananchi. Wananchi tushirikiane na serikali kuleta maendeleo yataletwa na wananchi. Fikra sahihi huleta maendeleo makubwa. Utashi wa watu ndio utakaoleta mabadiliko makubwa. Naam, asante sana Bahati kwa mtazamo wako huo. Na wa mwisho mtazamaji ambaye ameweza kutumia maoni yake, huyu si mwingine bali ni Rafael Mpilipili, anasema mimi nadhani swala hili linatekelezeka. Swala linakuja wakina nani wa kutekeleza, maana inahitajika nishati mbadala kuwa na nafuu ya gharama na kuweka vikwazo vingi sana kwa wanaotaka kutumia nishati hiyo mbadala. Nimekuwa nikishuhudia watu wakipata shida wakati wa kusafirisha mkaa. Nadhani strategy hii ni bora. Haya, asante sana mtazamaji kwa mchango wako katika ukurasa wetu wa Facebook. Mheshimiwa Waziri, ukiwa ndio waziri kabisa mwenye dhamana swala mazingira, pengine tuambie sasa katika kuzunguka ziara yako ya mikoa hiyo 10, ni hatua ipi ambayo mmechukua sasa kama wizara?
Kuna baadhi ya changamoto tulizozikuta iliwezekana kuchukua hatua pale pale.
Ya pale pale.
Kuna changamoto nyingine tulilazimika kurudi na kukutana na wenzetu ndani ya serikali kwa sababu zilihitaji hatua za kiserikali. Kwa mfano tuliona wale ambao walichepusha mito. Tulienda kule kama nilivyosema Katuma au hata mto Ruaha Mkuu ambapo tulikuta viboko wanakauka kwenye jua kwa sababu na wanakufa kwa sababu mto hautiririshi maji tena. Na kwa hiyo kwenda kutazama kule tukakuta kumbe watu wamechepusha mito. Kwa hiyo tumetoa agizo kwamba ile miundombinu ya kienyeji iliyojengwa ibomolewe, na hilo limefanyika. Tulikuta watu wamefanya shughuli za madini kwa kutumia sumu na kuingiza sumu kwenye mito. Tumeagiza wakamatwe na waje warekebishe ile hali na wasafishe. Kuna baadhi ya maeneo ikiwemo kwenye kilimo cha tumbaku ambapo kinatumia sana magogo ya misitu. Tulitumia sheria yetu ya mazingira kuelekeza kwamba yale majiko ya zamani ya kienyeji yanayotumia kuni nyingi kukausha tumbaku yapigwe marufuku kabisa kuanzia mwakani, msimu ujao.
Okay.
Kuna baadhi ya maeneo ambayo tulikuta yalihitaji ulinzi mahususi wa kimazingira, na sheria ya mazingira inampa nafasi na inampa mamlaka waziri mwenye dhamana ya mazingira kutangaza eneo fulani kama ni eneo nyeti kimazingira, au kwa Kiingereza wanasema environmentally sensitive area. Kwa hiyo eneo kama safu za milima ya Mbeya ambayo ndio chanzo, inatoa vyanzo vya maji kwa mji wa Mbeya, tumelitangaza kama ni eneo nyeti la kimazingira na kutangaza gazeti la serikali na nyeti litaipai.
Okay.
Kwa hiyo kuna hatua ambazo tulichukua wakati tunafanya na nyingine ililazimika turudi huku ili tuchukue.
Aha. Sawa. Mheshimiwa, Nafahamu kwamba mikakati serikali imeweka mingi, lakini tukiangalia sasa kwenye swala zima la nishati mbadala, kwa mfano umezungumzia swala la misitu hapa tunawezaje kuhakikisha kwamba tunaenda katika nishati mbadala au jukumu la kuenda kwenye nishati mbadala ni jukumu linalotekelezeka? Tuanzie hapo.
Ni kweli lazima tufanye hivyo. Naomba nipate muda mrefu kidogo wa kuelezea hili.
Ndio.
Kwanza, jamii yoyote ambayo haitengenezi utaratibu wa nishati ya kupikia ya uhakika na ya kudumu ni jamii ambayo imeamua kufeli. Kwa sababu kitu ambacho ni constant ambacho kitakuwepo wakati wote ni watu watapika. Swala ni watu wanapikia nini na ni wanatumia gharama kiasi gani kupika. Kwa sasa nafuu katika kupika inaonekana ipo kwenye mkaa. Lakini wote tunajua kwamba kwa kasi ya sasa ya matumizi ya misitu yetu ya asili kwenye kutengeneza mkaa, tunajua kabisa kwa sababu kwa sasa hivi kila mwaka tunaondoa ekari milioni 1 na kuziingiza katika matumizi ya mkaa na shughuli nyinginezo. Tuna uhakika na kasi ya kuirudisha tunajua haipo. Kwa hiyo tuna hakika kabisa hata hiyo nishati inayoonekana ni nafuu sasa hivi ndani ya miaka michache ijayo haitakuwepo kabisa. Lakini pia hii habari kwamba mkaa ni bei nafuu ni kwa Kiingereza tunasema ni deception. Kwa sababu kwanza haujapiga gharama ya kukuza ule mti, kwa sababu miti mingi watu wanaenda kuikata bure msituni. Kwa mkaa unaweza ukauona ni shilingi 18,000 gunia pale Tabora, lakini ukipiga gharama halisi ya mkaa ukichukua pamoja na zao lenyewe la mti ni kubwa zaidi.
Ni kubwa zaidi.
Lakini pia ukichukua gharama zake kwa mazingira, kwa maana vyanzo vya maji, uoto wa asili na kadhalika, ni kubwa zaidi. Lakini pia nisikia mtoa maoni mmoja anasema kwamba sisi tuna namna tutumie mkaa kwa sababu ni bei rahisi. Lakini ukiangalia watu wengi wa Dar es Salaam wanatumia mkaa, wananunua mkaa kwa ajili kwa mlo, ananunua mkaa kwa chai shilingi 2000, mkaa mwingine 1800 cha mchana.
Chakula cha mchana, cha usiku. Tena anasema kwamba chakula ndio kinaiva vizuri zaidi,
Ukipiga hesabu kwa mwezi, huyu mtu ambaye tunasema ni maskini, kwa mwezi ametumia hela nyingi zaidi kwenye nishati ya kupikia kuliko hata mawaziri, kuliko hata matajiri, kutokana na mfumo wa uuzaji na ununuaji wa nishati ya kupikia. Sisi tunaamini kwamba unaweza ukafanyika ubunifu wa hali ya juu wa kubadilisha mfumo mzima wa uzalishaji wa nishati ya kupikia, mfumo mzima wa marketing, mfumo mzima wa uuzaji na kadhalika. Gesi kwa mfano inazungumziwa kama jawabu. Lakini tunafahamu kwamba uwekezaji wa mwanzo kwenye mtungi au jiko ni mkubwa. Kwa hiyo lazima kutokee ubunifu katika soko wa kuwezesha mtu wa kawaida kumudu gharama ya gesi. Kwa mfano, hata hili shindano linawahusu pia wanaosambaza na kuuza gesi, kama wakiweza kutujia na mtungi mdogo, lile jiko dogo, stovu ndogo ambayo inalingana na bei ya jiko la mkaa. Wakija na mfumo wa kutuuzia gesi ambao unaweza kununua gesi ya shilingi 3,000 ya kupikia.
ambayo nayo bei gharama zake ni kubwa ya gesi.
Ndio. Kwa hiyo tunachukua mawazo yote, hata mkaa, kama kuna namna ya kuweza kuzalisha mkaa au jiko la mkaa ambalo litapunguza hata 50% tu ya matumizi ya mkaa, kwa sababu tunazungumzia energy efficiency vile vile, kwamba je, mkaa kiasi gani unaweza kupika chakula kiasi gani? Tunajua kama nchi inawezekana sio rahisi leo tukasema kuna mbadala wa 100% wa mkaa, lakini kumbe inawezekana kwamba mtu wewe ukiwa na ardhi yako ukapanda miti yako ukatengeneza mkaa wako, kwa hiyo hauathiri misitu ambayo ipo tayari, bali unatumia msitu ambao unaweza ukaupanda kila mwaka na ukatengeneza mkaa. Kwa hiyo tukaendelea kutumia mkaa.
Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, ni kwamba sio kwamba mnaweza kupiga marufuku matumizi ya mkaa, lakini upo uwezekano wa kuhakikisha kwamba miti isiendelee kukatwa au misitu isiendelee kukatwa, lakini at the same times mkaa na wenyewe ukaendelea kutumika, si ndivyo?
Ndio. Ndio. Ndio kabisa. Hatujawa kwenye nafasi kama nchi leo, kwa sababu tulijaribu mwaka 2006 kupiga marufuku mkaa. Lile agizo lilidumu wiki mbili tu, kwa sababu ni jambo ambalo haliwezekani kwa sasa. Kinachowezekana ni kuwezesha, wanasema matumizi endelevu ya mkaa, kwamba Tutumie mkaa lakini tusiwe na net deforestation.
Matumizi endelevu.
Na inawezekana nchi nyingine wamefanya. Kwa sasa kazi yetu ni kupunguza kwanza matumizi ya mkaa kwa 50%. Na tukiweza kwenye jiji la Dar es Salaam tutakuwa tuna. Kuna watu wanasema, Mukhsin, kwamba hatuna wasiwasi sasa hivi nchi yetu umeme unasambaa vijijini, gesi tunayo sasa hivi, kwa hiyo tutapata jawabu la mkaa. Lakini tunasema kwamba Dar es Salaam ndio mji ambao una umeme zaidi kuliko mji wote hapa nchini.
Sawa sawa. Miji yote ndio.
Dar es Salaam ndio mji ambao una gesi zaidi kuliko mji wote.
Na viwanda ina viwanda vingi ambavyo vinakula sana umeme
Lakini Dar es Salaam ndio mji ambao gesi, mkaa mwingi zaidi unatumika kuliko sehemu yote katika nchi.
unatumika.
Kwa hiyo hii hoja kwamba tuna gesi tuna mkaa, kwa hiyo tuna gesi tuna umeme, kwa hiyo umeme unaenda huko. Ukinionyesha watu 10 ambao wanatumia umeme kupikia, basi nitakupigia saluti.
Haya. Mheshimiwa Waziri, hivi hebu kwa mfano mtu akiacha kutumia mkaa anaweza akatumia nini? Mbadala wake ni upi?
Ni badala wa aina tatu. Kwanza ni LPG, gesi inaitwa LPG, ile inayokuja kwenye mitungi au kwenye stove ndogo.
Ndio.
Hiyo ya kwanza. Ya pili ni ile gesi ya kawaida ambayo inakuja moja kwa moja, gesi asilia kwenye mabomba kama hii hapo kwenye nyumba za TPDC. Ni mbadala mwingine. Mwingine ni umeme, mwingine ni mafuta ya taa unapikia, kuna mastovu ya mafuta ya taa.
Ndio.
Kwa hiyo kuna mbadala wa mkaa ambao ni huo niliotaja. Lakini sisi ambacho tunataka ni mbadala wa mkaa ambao ni endelevu, au hata mkaa wenyewe uzalishwe kwa namna ambayo ni endelevu. Upo mkaa wa takataka kwa mfano. Tulienda Tabora, tukakuta mtu anakusanya taka, anafanya kamchakato kwenye kiwanda, na ni mtu wa kawaida tu, na anatoa mkaa, na mkaa huo unapika vizuri zaidi bila moshi. Kuna mkaa ambao unatokana na shughuli za mbao, karatasi, shughuli za mbao.
Hata karatasi.
Kwa hiyo kuna mkaa vile vile mbadala ambao unatumika na unaweza kutumika, na ndio ubunifu ambao tunautaka.
Yeah. Tutaangazia zaidi kwenye hilo shindano la kupata nishati mbadala ya mkaa tutakaporejea, tutakapopata mapumziko mafupi, Mheshimiwa Waziri, naomba tu hilo likae tu kichwani kwako, lakini vile vile tunaweza tukagusia kidogo kuhusiana na masuala mazima ya tabia nchi. Ulikuwa kule Marrakech, Morocco, tunaweza tukazungumzia kidogo kugusia hilo. Mtazamaji, studioni ninaye Mheshimiwa January Makamba, yeye ni waziri wa nchi ofisi ya Rais, makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, tukizungumzia kuhusiana na swala zima la matumizi ya nishati mbadala. Je, ni jukumu linalotekelezeka? Tupate mapumziko mafupi, tutarejea. Tafadhali usiondoke. Na mtazamaji, tumerejea. Endapo ndo kwanza unajiunga nasi, bado hujachelewa. Kipindi hewani ni Mawazo Pevu, kisima cha fikra. Leo tunazungumzia kuhusiana na matumizi ya nishati mbadala. Je, ni jukumu linalotekelezeka? Leo studioni ni bahati iliyoje kuwa naye Mheshimiwa January Makamba ambaye yeye ni waziri ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira. Tumekuwa naye, amezungumza mengi, lakini bado tuko naye. Sasa tukiangazia sasa shindano tayari limeshaanza na linataraji kuanza lini pengine?
Bado tuna kwanza tarehe 29 mwezi huu wa wiki moja kuanzia sasa, tutakuwa na mkutano mkubwa wa wadau wa mkaa, wazalishaji, watafiti, wavumbuzi na wajasiriamali na mashirika mengine ya kimataifa yanayotoa misaada kwenye eneo hili, watu wa misitu, ambao tumeuitisha sisi ofisi ya makamu wa rais, ambapo tutalizindua rasmi siku hiyo kwa kutoa maelezo ya ziada ya madhumuni, kina, vigezo. Na imani yetu ni kwamba tutaanza rasmi tarehe 15 Disemba, na kutakuwa na kipindi cha zaidi ya mwezi cha kuchukua fomu, kuchukua maelezo na kadhalika.
Disemba.
Lakini tunatarajia mshindi au zawadi zitatolewa mwezi wa 6 mwakani, kwa sababu imani yetu ni kwamba lazima ufanyike uchambuzi wa kina na wa uhakika wa watu wote walioshindana. Inawezekana hata kutembelea Kule watu wanakofanya shughuli zao, kwa sababu shindano hili halitakuwa la makaratasi kwamba tuone proposal yako. Itakuwa ni watu ambao tayari wako kwenye shughuli hii ya kutengeneza nishati mbadala.
Kwa hata kama mtu pengine ana idea,
Hapana, sisi hatutatoa zawadi kwa wazo. Lazima tayari mtu awe ameonyesha juhudi za kutengeneza wazo liende.
juhudi fulani hivi.
Na wako wengi tu hapa nchini. Kwa sababu tukiingia kwenye swala hilo tutapata PowerPoint presentations nyingi sana. Na sio kazi yetu sisi kulitoa wazo na kuanza kulipeleka kwenye field. Kazi yetu sisi ni kusaidia watu kufanya kile kidogo ambacho wamekianza kukifanya kiwe kikubwa na kiwe wazo la kibiashara.
Haya. Na mtazamaji, kama ulivyoweza kusikia kutoka kwa Mheshimiwa Waziri kuhusiana na hilo shindano, bila shaka ni fursa kwa wale ambao tayari wameshaanza kuona jinsi gani wanaweza wakatokana na mkaa wakaenda kwenye nishati mbadala. Ni fursa kwenu kuweza kujitokeza, na shindano hilo tayari kama alivyosema litaanza tarehe 15 Disemba, ndio tarehe rasmi. Sasa hebu turudi kwenye ulikuwa huko Morocco kwenye mkutano wa 22 wa dunia wa mabadiliko ya tabia nchi, na ukizingatia hata miti hii ambayo inakatwa kwa ajili ya mkaa ni mojawapo ya matokeo ya kuharibika kwa mazingira, na pengine ni mambo ambayo ya msingi mmeyajadili huko. Pengine hebu tuambie kikubwa zaidi ambacho mmetoka nacho huko ni nini?
Mkutano huu ni mkutano wa kwanza wa wanachama wa mkataba wa Paris baada ya makubaliano ya Paris ya mabadiliko ya tabia nchi ambao mkutano ulifanyika Disemba mwaka jana. Ilikubalika kwamba nchi zote zilizoweka saini sasa ziridhie ule mkataba. Na kwa mkutano huu ni mkutano wa kwanza baada ya mkutano wa Paris, baada ya kupata wanachama wa kutosha kwa mkataba huu kuingia kwenye makubaliano. Kwa hiyo kilichokuwa kinafanyika kwenye mkutano wetu wa Morocco ni kuweka mikakati na utaratibu wa kitaasisi, wa kifedha, wa kisheria, wa kimiundombinu kwa ajili ya utekelezaji wa mkataba wa Paris. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa mazungumzo yalikuwa kwanza yaliyochukua muda mrefu ni upatikanaji wa rasilimali kwa ajili ya kugharamia shughuli za kuhimili athari za mabadiliko ya tabia nchi na kudhibiti mabadiliko ya tabia nchi, adaptation na mitigation climate change. Kwa hiyo tumetumia muda mrefu sana kuweka taasisi na kuziimarisha, ikiwemo mifuko mbalimbali ya Adaptation Fund, Global Climate Fund, LCD Fund na vinginevyo, kuhakikisha kwamba inapata fedha za kutosha kwa ajili ya kugharamia. Nyingine ni namna ambavyo tunaweza tukabadilishana uzoefu, uwezo, utafiti kati ya nchi mbalimbali ili kuweza kukabiliana na athari. Mengine yalikuwa ni namna ambavyo nchi zinaweza kufidiwa loss and damage kwa ajili. Kwa hiyo kama nchi sisi kama Tanzania mimi nilienda kumwakilisha Mheshimiwa Rais, bahati nzuri tulifanya mikutano mingi, wacha mkutano mkubwa, mikutano mingi na watu wengine mbalimbali, na tuna hakika kabisa kwamba mpaka mwakani tunaweza kupata shilingi karibu bilioni 400 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya kuhimili
Jambo jema, hizo bilioni 400 zinatoka kwenye mfuko.
kabisa kwenye mfuko. Kwanza kwenye mfuko wa GCF unaitwa Global Climate Fund kwa ajili ya miradi ya kuhimili athari za mabadiliko ya tabia nchi, ikiwa miradi ya maji na miradi ya nishati na kadhalika. Lakini pia sio hapo tu, kuna hizo ni za uhakika, kuna nyingine ambazo ni ahadi, ikiwemo uwekezaji kwenye tasnia ya nishati mbadala vile vile.
Mheshimiwa Waziri, sijui kama hili mlilizungumza huko, kwa sababu tunaamini kabisa na tumeshuhudia kwa kweli nchi ambazo tayari ziko nchi ambazo zimeendelea zimekuwa na kiwango kikubwa sana cha athari za tabia nchi. Sijui hilo kama mmelizungumza na sisi sasa huku nchi zingine zinazoendelea ndio tumekuwa tukiathirika zaidi.
Ni kweli hilo kwanza ni msingi wa makubaliano ya Paris, kwamba nchi zinatofautiana kwa namna mbili. Zinatofautiana kwa mchango wa kila nchi kwenye athari kwa mazingira. Wenzetu wameanza miaka mingi sana kutumia nishati zinazoharibu mazingira ikiwemo makaa ya mawe, ambazo zinaleta gesi joto duniani. Kwa mchango wa nchi kwa mabadiliko ya tabia nchi ni tofauti. Na hata sasa ukiangalia matumizi ya nishati per capita kwa kila mtu kwa nchi ni tofauti. Wenzetu wanatumia. Ukiangalia sisi Tanzania, matumizi ya utoaji wa gesi joto duniani kwa kila mtu ni chini ya tani moja ya carbon kwa mwaka kwa Mtanzania. Wenzetu ni kubwa zaidi. Kwa hilo linatambulika na ni mhimili, ni mmoja wa mihimili ya mkataba wa mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo hata kwa maana hiyo hata mchango wa nchi katika kuhimili na kudhibiti ni tofauti kutokana na mchango wao katika kuchafua. Lakini jambo nyingine ambalo sisi tumekuwa tunalipigania kama nchi za Afrika na Tanzania tumesema ni kwamba tusizuiwe kutumia rasilimali tulizonazo kwa ajili ya maendeleo yetu kwa sababu tumeingia kwenye mkataba huu. Kwa mfano, nchi kama Tanzania hauwezi kuikataza kutumia makaa ya mawe sasa hivi wakati yapo ndani ya nchi yetu kwa sababu tu tumeingia kwenye mkataba huu. Kuna kitu kinaitwa carbon space, yani tunaruhusiwa na sisi tumepigania na hilo limekubalika.
Sawa, Mheshimiwa Waziri, tukiwa tunahitimisha sasa, nikupe fursa kuweza kuongea na pengine watazamaji kwa kuangalia ile kamera pale kwamba nini neno lako la mwisho kuhusiana na matumizi ya nishati mbadala, neno lako la mwisho kwa ujumla.
Neno langu la mwisho kwa ujumla ni swala la hifadhi ya mazingira katika ujumla wake, kwamba sisi Mwenyezi Mungu ametujalia kutupa urithi mzuri sana wa hii nchi, na tunauita urithi kwa sababu tumeukuta hapa. Ni nchi ambayo tumekuta iko nzuri, inapendeza, ina miti na ustawi. Lakini kusema kweli huu sio urithi, hili ni deni. Kwamba hii nchi hii, dunia hii hatukuirithi kutoka kwa babu zetu au baba zetu, bali tumeiazima kutoka kwa watoto wetu. Kwa hiyo vitendo vyovyote tunavyofanya sasa hivi, namna tunavyolima, namna tunavyofuga, namna tunafanya shughuli za kiuchumi, and tukifanya kwa namna ambayo itahakikisha kwamba tunaharibu mazingira, basi watoto wetu na wajukuu zetu wanaokuja hawatakuwa hawana pa kulima kwa sababu rutuba itakuwa imekufa, mvua zitakuwa hazinyeshi, watakuwa hawana pa kufuga kwa sababu malisho yatakuwa hayapo, mbuga zetu za wanyama zitavurugika kwa sababu malisho ya wanyama hayatakuwepo, fukwe zetu zitakuwa zimeharibika kwa sababu tutakuwa tunapiga baruti samaki huko na kusababisha fukwe zetu zipate mawimbi makubwa. Kwa hiyo dhamana ya uhifadhi wa mazingira ni ya kila mmoja wetu, na namna nzuri ya kuiacha nchi hii na kuendeleza nchi kwa sisi viongozi ambao tumepewa dhamana ya kuongoza ni kuhakikisha kwamba inaendelea kubaki kama ilivyo au nzuri zaidi kwa vizazi vijavyo.
Sawa, nikushukuru sana Mheshimiwa Waziri. Mimi langu kidogo tu la kwangu, hii mifuko ya karatasi itaisha lini?
Ndio. Ndio. Hilo ndio jambo jingine kubwa ambalo itabidi tulitafutia wakati mwingine, kwa sababu tumefanya maamuzi kama serikali kupiga marufuku na hilo linakuja, na wale wote ambao wamekuwa wanatufuata wakisema bwana tuache, taarifa ni kwamba hatutaacha, na taarifa tulishatoa tangu mwezi wa 5, mwezi wa 8.
Kabisa?
Kanuni nimeshazitengeneza chini ya sheria, kwa hiyo litapigwa marufuku kisheria. Tutatoa fursa kwa baadhi ya sekta ambazo matumizi ya mifuko ya plastiki ni lazima, kwa mfano dawa, kwa mfano vifungashio vya maziwa na kadhalika.
No. Sawa, sawa.
Lakini
Tutalitafutia muda, tutakuja kulizungumza kwa upana wake.
kabisa kabisa.
Mheshimiwa Waziri, nikushukuru sana kwa kweli kwa kuweza kufika katika kipindi chetu cha Mawazo Pevu. Umetoa elimu iliyo nzuri, umetoa ufafanuzi ulio mzuri. Nikushukuru sana, pengine tutakapokuhitaji tena ukaribie katika Mawazo Pevu.
Asante sana. Hongereni sana, kazi nzuri sana mnafanya, na sisi tunatazama, tunafurahi.
Shukrani. Sawa sawa, nashukuru sana. Nashukuru sana.
Karibu.
Mtazamaji, nasema asante kwa kutenga muda wako kutazama kipindi hiki. Endelea kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Unaweza ukanitweet mimi mwenyewe @Mukhsin Mambo. Hadi wakati mwingine na mara nyingine, mimi naitwa Mukhsin Mambo. Kwaheri.
Asante sana.
Asante sana, shukrani.
Shukrani.